Mama zangu nimewaambia, na hili nimewaambia mama zenu, mama zangu wa mikoani wenzenu, wakati naitafuta Ikulu naitafuta na pepo kwenye maisha haya, na Mwenyezi Mungu amesema pepo ziko kwenye viganja vya mama zetu. Nawaambia kama kuna jambo nitaacha zawadi kwa mama zangu wa nchi hii, ni heshima yenu ya kujifungua. Heshima yenu ya kujifungua. Narudia tena, naitaka Ikulu, naitaka na pepo, na naamini Mungu atanipa baraka kwenye utawala wangu nikiwaheshimisha na kuwastiri mama zangu. Mjifungue kwa heshima na mtajifungua kwa heshima. Leo ajira hakuna. Kijana anakesha kuanzia asubuhi mpaka jioni, giza linaingia, inabidi arudi kibandani, na kule kibandani nako akitaka kupiga game za usiku anawaza 70,000 ya ujauzito. Huo upumbavu haupo. Hatuwezi kupigwa na shida mchana tupigwe na shida usiku, haiwezekani, haiwezekani. Tumeelewana mama zangu? Tumeelewana masela? Biashara ya kuhofia game za usiku kwa sababu eti zahanati mimba 70,000, huo ushamba hakuna. Tutapiga game za usiku, tutateseka mchana. Sawa sawa? Hiyo ninawaahidi mama zangu. Nawashukuru sana. Twendeni. Niko very serious na tatizo la ajira za vijana wenzangu wa nchi hii. Very serious. Na hakuna namna nyingine yoyote zaidi ya kutumia mbinu zote za kiuchumi kuhakikisha hakuna rasilimali inayotoka Tanzania kama malighafi. Haipo. Tufunge mikanda hata kama ni miaka 5, hata kama ni miaka 10, tuweke msimamo, hakuna malighafi kutoka Tanzania. Tuzalishe ndani, tuwe na nchi yenye viwanda. Tuna ardhi inayotoa mazao ya kilimo, tuna mbao inayotoa mbao, tuna madini. Kwa nini tunasafirisha malighafi? Kwa nini tusizalishe Tanzania? Tunaenda kuzalisha viwanda vya furniture nchi nyingine, viwanda vya juisi nchi nyingine, viwanda vya vipodozi vya nchi nyingine. Kwa nini? Tuamue. Niko tayari kubeba dhima hii mbele ya vijana wenzangu ni kila yamini, kwa uwezo wangu wote, kwa maarifa yangu yote na kwa utajiri wote Mwenyezi Mungu aliyotujalia, niende nikasimamie tatizo la ajira la vijana wenzangu. Niko tayari. Inawezekana. Tusifikiri haiwezekani, inawezekana. Tuamue. Tuamue. Nawaomba sana. La pili, hali ngumu ya maisha, chakula. Leo nchi ina chakula kila mahali, kila mahali. Takwimu zinaonyesha tuna ardhi ekari milioni 29 zinazofaa kwa ajili ya kilimo cha uzalishaji kuanzia Januari mpaka Disemba. Tanzania ya CCM tunatumia ekari 940,000. Kanuni ya biashara ni moja tu, demand and supply. Mchele unatakiwa sana, uko kidogo, bei itapanda, kwa sababu wanaohitaji mchele ni wengi kuliko upatikanaji wa mchele. Lakini tuna mabonde hatulimi, hatulimi. Tanzania ina uwezo kabisa wa kupunguza gharama za maisha kwa kuhakikisha inaongeza uzalishaji wa chakula. Tunaweza. Nawaambia tunaweza. Na mfano mdogo ni sukari. Kila mwaka nchi hii tunaingia kwenye balaa la sukari. Uongo? Uongo? Nchi imejaa mashamba ya miwa, nchi imejaa ardhi inayoweza kulimwa miwa, nchi ina viwanda vya sukari, nchi ina vibarua wa mashamba na viwandani, lakini hatuzalishi sukari. Makusudi. Unapoteza ajira, unaongeza gharama za maisha. Nawaomba ndugu zangu, nendeni tarehe 29 mkaniamini. Twendeni tukapambane na ajira zetu kwa kuhakikisha kwamba tunaheshimu kanuni za uchumi. La pili, naombeni mniamini, tukakabiliane na gharama za maisha hasa kwenye suala la chakula. Tutaongeza uzalishaji wa chakula, tuongeze vyakula masokoni, tutaweka viwango vya kodi kwa vyakula vinavyotoka nje ili kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa ndani, na tutahakikisha pale ambako pana umuhimu na walazima tutaondoa kodi kwenye vyakula ili chakula tucheze na mambo yote, tusicheze na chakula na ajira, basi tuchezeane, sio chakula. Na waahidi wa Tanzania nitakwenda kukabiliana Na mfumuko wa bei za vyakula nchi hii.